Heshimu asubuhi ya leo.
Tio ntukutia Murungu rukirua
My father, I respect him.
Babo kwingotea
I give you respect that you deserve from me.
ingokwete yo kira kibatare kuma kiu na ingotea yo karia babo
And I treasure you as my father. Na Mungu ninampa utukufu mkubwa
na Murungu ngukwa kume konene
kwa kunisaidia kusimama mbele yenu.
nontu mwantethia kurungama mbere yenu ndiniete mbere uthiu bwenu
I'm humbled before your presence and even before the presence of God.
na kinya mbere ya uthiu bwa Murungu.
Kwa hivyo ninaamini leo hii utabarikiwa.
Ngwitikia rua leo ukatharimwa rwora macho yaku yora Mwathani urakuretere
Fungua masikio yako, mwambie kama vile alikuleta, asikuachilie utoke bure.
akareka uturo utheri
Mwambie atende jambo katika maisha yako
mwira bwiki utundene uturo bwaku ukurukira ruteto rwa ntuku ya rua
kupitia neno lake asubuhi ya leo. Mwambie aweze kunena na moyo wako ili neno lake likaweze kukubariki,
mwira aranire na nkoro eku kenda ruteto rwa barukomba ukutharima
na Mungu wetu naye atapewa sifa.
na Murungu wetu nawe akaye wokumu twetete kuma ruteto rwa Murungu
Kwa hivyo we are going to share the word of God from the book of Deuteronomy,
iuku rĩrĩa kũrĩkanĩria maathana
book of Deuteronomy chapter 29,
iuku rĩrĩa kũrĩkanĩria maathana 49
verse 5 to where I stop.
Mstari ya 5 mwankaya kathiriria.
Ningeomba tu tusomewe kwa lugha ya Kimeru
Kiromba tututhomerwo na mugambo yo Kimiru
ili kila mmoja wetu aweze kuelewa.
nkenda omosi yetu akomba kuelewa.
Amen.
Amen.
Some, nani ako na Kimeru?
Somaji wa Kimiru.
Deuteronomy 29:5.
Yeah. Verse 5. Nani butongorie miaka 40 burine. Nguo cienu iria bwikirite nani butongoretie miaka 40 burine. Nguo cienu iria bwikirite itira kura kana iratu makinyene yenu. 6. Ti mĩgate bũrarĩaga na ti ndibei kana njobi ĩndũrũ bũranyuaga. Bumenye atĩ niĩ nĩ Mwathani Mũrungu wenu. 7. Na rĩrĩa bwakinyire gũkũ, Sihoni mũnene wa Heshiboni na Ogu mũnene wa Bashani bareya barwe natwe rwene, ĩndĩ turabomba turaigwatia nthigũrũ yao, turacoka turamenenkanĩra Areubeni ona ana ba Gadi ona nusu ya mũhĩrĩga jwa Manase ye rũgai rwao.
9.
9. Tontu bũu imenyereni bũjũragie nteto ciothe cia kĩrĩkanĩro kĩu nĩkenda mũkona wega mantũ-inĩ jothe jarĩa bũkathithagia.
Amen. Praise God. We are talking about recognizing the power of God
Amen. Tuliarire kuhusu kumenya kana kuelewa inye Murungu na umukira.
and fearing Him. Kutambua nguvu za Mungu
Kumenya kana kutambua inye Murungu na umukira.
na kumwogopa. Utakapomtambua Mungu ni nani katika maisha yako,
Itero kelewa Murungu iwe wundene uturo bwaku
utaweza kumwogopa.
no mwanka wa mukira.
Kama vile tukiwa hapa duniani,
Yontu yora tuyanze goroni
kila mtu tofauti ako na heshima yake.
omuntu mwanya mwanya ene heshima yawe
Ni kwa sababu ya ndani ako na heshima yake.
niitumikire kwa mtu ene teyo yawe
Ni kwa sababu ya kumtambua kule kuliye ndani yako.
nontu bwa kumwelewa kura kwendene yeke
Kuna mtu ambaye utapea heshima iliyo juu sana kwa sababu ya kiwango chake kile alicho.
kwena mtu kwa heshima yake nontu kwa kiwango kia wekera
Kuna mwingine utapendelea na utampea heshima vile vile, lakini haitalingana na ile heshima ulikuwa umempea mtu mwingine.
kwena ungi ukaniongera nomwete yoworora na ndi heshima
Leta mataifa yote uliona yale aliweza kufanya, wewe aliweza kuwaelezea. Macho yenu yaliona vile Mungu alifanya. Ili alikuwa anataka kutia ndani yao ya kwamba katika hii safari tunaenda, hata yale mtakutana na yao, hata kama yatakuwa magumu, kumbuka pale Mungu amekutoa. Hata kama utakutana na majaribio, usisahau Mungu wako ambaye umebeba siku
Lakini itereba batata barabashinde bashinde.
hawakuweza kushindwa, waliweza kushindana. Hivi vyote Mungu alikuwa wanaongoza ili waweze kutambua hakika nguvu zake ni kubwa.
Obibyo ni Mulungu bategesia. Kenda bele balinyewe nenene.
Nami leo ninakuambia ya kwamba umtambue Mungu na nguvu zake na uweze kuogopa ndani yako.
Twale nani kukwera. Kwelewa Mulungu yake. Yokokele yaku.
Kuna mambo makubwa yatatendeka katika maisha yako, hata kama hali itakuwa ngumu, hata kama maisha yatakusonga, umuinue Mungu katika maisha yako.
Kwena mantu manene akathithika. Kinya hali ethira kinya maisha ya kyaokere Mulungu.
Usiangalie situation vile imekauka, usikimbilie msaada kwa mwanadamu, bali endelea kukimbilia Mungu wako ambaye hajawahi shindwa na hatawahi shindwa.
Ukalege situation. Ukashukira mtu. Ukashukira mtu.
Hakuweza kushindwa kwa wana wa Israeli. Na hata kwako siku ya leo, kama utamtambua na umuinue na umweke katika hatamu ya kwanza, ataweza kukupa ushindi na kwa kila jambo utashindana. Maana tunaona wana wa Israeli walitembea katika safari, huenda ikawa wamebeba chakula, chakula kingeisha kwa barabara, wangekuwa wamebeba chakula kwa sababu safari ilikuwa ndefu, ikaisha katika hiyo safari yao, na waanze kuzirai na kuzimia, lakini maana walikuwa wamembeba Mungu ambaye ni mkate wa uzima, ambaye hawezi akapungua ndani yao. Ndio maana hawakuona kiu, ndio maana hawakuona njaa, ndio maana hakuna mmoja kati yao aliweza kukufa kwa sababu ya njaa. Ndio maana anawaambia katika maandiko, katika safari yenu hakukuweza kubeba mkate, hakukuweza kubeba divai, na haya yote niliweza kufanya ili mkatambue mimi ndiye Mungu wenu. Nawe siku ya leo nimekuletea ujumbe, uweke Mungu ndani yako, umtambue nguvu zake, hata kama utakuwa katika hali ngumu, jua ya kwamba niliye naye ambaye nimebeba ndani yangu hawezi akashindwa na hii hali, hawezi akashindwa na hii situation, hawezi akashindwa na haya ninapitia. Ako na nguvu ya kuniondolea, ako na nguvu ya kunishindania. Maana ni wewe ananena nawe siku. Bwana asifiwe. Praise God. Kwa hivyo namshukuru Mungu, maana yeye ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Praise God. Kwa hiyo siku ya leo maandiko yanasema, si imagine hiyo safari wewe hata ukivaa nguo siku mbili itakuwa chafu na hata utaweza kutoka pale kwa barabara. Lakini wao ilikuwa safari ya miaka 50,
Lakini safari yale miaka 40, miaka 40.
40. Bwana asifiwe. Lakini maandiko inasema nguo zile walivalia wakatoka kuanza safari hazikuweza kuchakaa.
Maandiko yakauga kuile bekire bambelete safari itathirire iratũ biume magũrũ itatambũkĩre
Viatu katika miguu yao hazikuweza hata kuraruka. Kama kuna mmoja alianza naye akiwa na yake mpya, katika safari iliendelea ikiwa mpya.
ũrĩa wamenyete kĩerũ nene safari yathiĩte
Nguo yake ile alikuwa amevalia kama ilikuwa safi, iliendelea kuendelea vivyo ikiwa safi. Hivyo alikuwa anaonyesha nguvu zake na vile anaweza akafanya. Kwa hivyo anaweza badilisha kila kitu, kile kinaonekana kama hakiwezekani, kwake Mungu kinawezekana. Endelea kumtambua na kumwogopa kwingi kukuwe ndani yako. Anasema in the same book, tunaendelea kuambia in the book of the same Deuteronomy chapter 6,
Ibuku rĩu rĩkũrĩkanĩria maathani 6
Chorio
kona yenda rĩbera
be careful
menye imenyere muno
that you do not forget the Lord
mũtikaũrwo mawatho
who brought you out of Egypt,
ũrĩa ũmũrutire ndere ya Misiri,
out of